قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله سبحانه وتعالى في سورة الصافات: وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين. صدق الله العلي العظيم. Katika aya ya 117 katika sura As-Saffat, Mwenyezi Mungu anasema wa atainahuma, na tukawapa wao wawili, na nani? Nabii Musa na Nabii Harun, alkitaba almustabin, chuo chenye kutaka kubainisha, chuo chenye kutaka kubainisha. Istabana ni kutaka kubainisha na ni kutaka kufunuliwa wazi. Wahadainahuma, na tumeongoza wao wawili, as-siratal mustaqim, njia iliyolingana. Njia iliyolingana manake ni Uislamu. Watarakna, na tukawacha, alaihima, juu yao wawili, fil akhirin, katika watu wa mwisho. Ama tafsiri nyingine, watarakna, na tukabakisha, alaihima, wao wawili, fil akhirin, katika watu wanaokuja, yani tukabakisha sifa zao zilizokuwa mzuri kwa watu wengine. Taraka ala, maana ni kubakisha. Salamu, amani, ala Musa, zimfikie Nabii Musa, wa Harun, na zimfikie Nabii Harun. Inna, hakika yetu sisi, kadhalika, hivyo hivyo, ama namna hiyo, najzil muhsinin, twawalipa wenye kufanya vizuri, wenye kufanya mema, wenye kufanya wema. Innahuma, hakika ya wao wawili Musa na Harun, min ibadina, ni katika wale waja wetu, almu'minin, ambao wenye imani. Aya zetu za leo zatuambia wa atainahuma, na tumewapa wao wawili Nabii Musa na Harun, alkitaba almustabin, kitabu chenye kutaka kubainisha. Wahadainahuma, na tukaongoza wao wawili, as-sirata almustaqim, njia yenye kulingana, nao ni Uislamu. Watarakna, na tukawacha, alihima julao fil akhirin, ama tukabakisha sifa mzuri kwa wao wawili katika watu wa mwisho watakaokuja. Salamu, amani, ala Musa, zifikie Nabii Musa, wa Harun, Nabii Harun. Inna, hakika yetu sisi, kadhalika, hivyo hivyo, au namna hiyo, najzil muhsinin, tuwalipa wenye kufanya vizuri. Innahuma, hakika ya hao wawili Musa na Harun, min ibadina almu'minin, ni katika miongoni au katika waja wetu waliokuwa na imani, waumini. Ibadina bimaana ta'dhim. Mwenyezi Mungu hapa aonesha wema aliowafanyia Nabii Musa na Nabii Harun. Na Mwenyezi Mungu kila akitaka kutaja wema, ukiona kitu ni chema, basi Mwenyezi Mungu hupenda kutaja kwa jamii. Kila kwenye jambo jema Mwenyezi Mungu hutaja kwa jamii. Ye Mwenyezi Mungu ni mmoja na mwenye kutoa ni mmoja, lakini utaja wengi. Hapa ingelikuwa Mwenyezi Mungu aseme wa ataituma alkitaba almustabin wa adaituma sirata almustaqim wa taraktu alayhima fil akhirin salamun ala Musa Harun inni kadhalika ajzi almuhsinin innahuma min ibadi almu'minin. Ingelikuwa tosha. Yani ingetaja kwa yao almutakallim au ta'u dhamir mutakallim fa'il, lakini Mwenyezi Mungu akataja wa atainahu, tumewapa. Hasa aliwapa ni Mwenyezi Mungu na nani? Je, amewapa na malaika? La, maana yake ni kuwatukuza.
Mwenyezi Mungu akitakutukuza kupa mtu kitu hutaja kwa jamii. Utaona inna atainaka kauthar, hakika yetu sisi tumekupa wewe birika. Nani aliyompa mtume? Mwenyezi Mungu ingesema inna ataituka, angesema ataituka al-kauthar. Inna anzalnahu, hakika yetu sisi tumeiteremsha Qur'an. Na nani aliteremsha? Wewe umo hapo. Inna anzalnahu bimaana ta'dhim. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kitu akitaka ta'dhim, kukitukuza na kukifanya kikubwa na kukifanya chenye utukufu, anataja kwa jamii, ambapo kwamba jamii yenyewe si jamii, si jamii bimaana aljamii, jamii bimaana ta'dhim, yani mimi ndio niwapa. Wa atainahuma, yani tumewapa wao na aliwapa ni Mwenyezi Mungu. Tena alkitabal mustabin, chuo chenye kutaka kubainisha. Ni kitabu gani ambacho kwamba katika wema walopawa Nabii Musa na Nabii Haruni, kama aya za nyuma aliposema walaqad mananna ala Musa wa Harun wa najaynahum qauman min al-karbi al-azim wa nasarnahum fakanu al-ghalibin. Wallahi hakika tumetenda zema. Mananna pia kusema manantu, tumetenda zema kwa Musa na Haruni na tumeokoa. Na nani aliokoa? Yeye Mwenyezi Mungu sana najaitumwa tena waqauma na watu wao wawili mna lazima kero makubwa, wanasarna tumewanusuru. Na nani aliwanusuru? Ngesema nasartu, tumewanusuru wao, fakanu mulghalibin, wao ndio wakawashindi. Maana wale mitumi siku zote hushinda na wale mawalii pia hushinda. Wajua mitumi na mawalii ni kama mfano, ukiangalia sinema, ukiangalia wale maekta tena sio ukiangalia sinema tusipendazo za Kihindi za Kizungu, utaona ekta mara mwingine upigwa, mwida ufanywa hivi, lakini mwisho ufanya nini? Mwisho basi ndo mawali na mitume watapata mitihani, watapigwa, watafanywa nini, mwisho the end wao ndo watashinda. Hujaona hata sinema moja ekta ameshindwa, no? Hata akifa atafufuka ili apate kushinda. Hata akifa atafufuka ili ashinde. Sababu akifa itakuwa ameshindwa, basi atafufuka ashinde, ndio the end. Sinema ikwisha. Kwa sababu lao maekta atakufa ingekuwa kuna cha sinema tena. Na leo kama atakufa kikweli ndio kwa unasema kabisa nani angekubali kweli hapo? Vile ni uongo basi ndio sasa tumeona ekta mfanya nini? Maana wana nguvu ajabu, wale uruka ushinda hata ndege. Majumba magorofa 20 ataruka kuanzia juu mpaka chini na haumii hata kidogo. Tena taruka na kukimbia. Hebu jaribu kigorofa chako tena. Kama huyu kama yai. Yeye gorofa 20 atashuka atakimbia. Watu 10 atapigana nao na atawapiga wote. Wewe pigana watu wawili tu washinda. Atapiga mashini gani na mabastola, utamwona uziruka utafiruka kamba kama ruka kamba na hazimpati. Watu 30 kupiga bastola hawakulengi hata risasi moja. Salala. Si urongo tu eh? Uziepa tu tena mashini gani fikiria. Lakini mashini hekta. Na sisi basi athirika tutasema tu fulani adui, adui, adui wewe, si adui, adui gani? Senti tu zile. Hakuna adui, hakuna hekta senti. Uleta kuweza kufanya kanya adui na ule adui akafanya hekta. Si senti tu. Basi Mwenyezi Mungu alisema wa atainahuma, na tumewapa wao wawili alkitaba, chuo al maana ni maarifa, ni hapa ni aljins, maana kitabu maalum. Kitabu gani? Taurati. Kitabu alichopewa ni Taurati, al bi maana jins. Tena al mustabin, chenye kutaka kubainisha. Katika Qur'ani kuna mubin na mustabin tofauti. Ukisema mubini ni Qur'ani. Qur'ani ni mubini. Maana mubini imebainisha kila kitu na imebainisha mpaka siku ya kiyama, ndio maana mubini. Lakini mustabini ni watu fulani, yani Nabii Musa na Haruni na kaumu zao, basi washakuondoka kuisha, ndio maana mustabini. Maana mustabini kubainisha mambo fulani kwa watu fulani, lakini mubini ni kubainisha kwa watu wote. Ndio kaona Mwenyezi Mungu ni mubini, Qur'ani ni mubini, Mtume ni mubini, Uislamu ni mubini. Kwa mustabini chenye kutaka kubainisha mambo maalumu kwa watu maalumu kwa muda maalumu kwa wakati maalumu. Tena Mwenyezi Mungu akasema tena wahadainahuma, na tumeongoza wao wawili, As-siratal mustaqim, njia iliyolingana. Na njia iliyolingana ndio tunaitaka sisi kila siku kiswali swali, ihdina sirata, ihdina sirata, niongoze njia. Ni njia gani? Sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim, sirata alladhina an'amta alaihim. Hiyo ndio njia ambayo kwamba iliyolingana. Na ni kuonyesha kutawassal kwa Mwenyezi Mungu, ihdina sirata mustaqim, sirati ingekutosha njia yangu, sirata alladhina, wale wengi an'amta alaihim, wale watu wema. An'amta alaihim nani? Minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin, faulaika ma alladhina an'ama Allahu minan nabiyina, mitumi na wale siddiqina wenye kuabudu mitume, wenye kuamini mitume na mashahidi na watu wema. Kwa siratu almustaqim ndio njia ambayo kwamba iliyolingana. Na katika ajabu kilima cha hada hichi katika lugha kinacheza sana hichi. Mara nyingine kinataka mafulu moja, mara nyingine kinataka mafulu mbili, mara nyingine hakitaki mafulu. Kinakuja kwa njia mutaaddi na kinakuja kwa njia ya lazim. Katika sarfa kuna kitu chaitwa mutaaddi na kuna kitu chaitwa lazim. Maana mutaaddi ni kutaka mafulu, maana lazim haitaki mafulu. Kwa sasa hii ni hada, mara nyingine haitaki mafulu, kama innaka latahdi ila sirati, maana innaka latahdi ila, sasa latahdi ila, ila hii ni lazim. Lakini utaona katika mafulu, inna hadainao sabila wa hadainao najdain wa hadainao masirata almustaqim. Utaona namna hiyo. Na mara nyingine basi wale mafulu moja, Allahumma hdina fi man hadaita, yahdi man yasha. Umeona, yahdi mafulu moja, yahdi man yasha mafulu moja, lakini wadainao masirata almustaqim mafulu ni mbili. Na mara nyingine haitaki wadainao najdain mafulu mbili, inadainao sabil mafulu ni mbili. Na mara nyingine haitaki mafulu, innaka latahdi ila sirati, imekuja kwa lazim. Wadainao masirata almustaqim, tumeongoza njia ambayo kwamba ilolingana. Watarakna alihima, na tumewabakisha kwa wawili, ama tumewacha kwa wawili fil akhiri, yani tumeacha kwa sifa mzuri. Yani Mwenyezi Mungu amemjalia Nabii Musa na Haruni, tumewabakishia mambo mazuri, tumewabakishia sifa mzuri, tumeacha na wao wanatajwa vizuri. Salamu, amani, yani salamun, amani. Hapo tutasema kumeondoshwa, imeweza kusema ni mubtada, ni mubtada madhuf, ama ukisema salamu ni mubtada wa khabaruhu mahdhuf, salamu minna, ama hadha salamu, zote salamu kwa nakira bi maana ta'dhim. Salamu, amani, ala Musa, zimfikie Nabii Musa, wa Harun na Harun, ndugu wawili hao. Inna, hakika yetu sisi, kadhalika, hivyo hivyo au namna hiyo, najzi muhsinin, sio tumewalipa wao na sio wameshinda wao, na kila mwenye kufanya wema Mwenyezi Mungu atamlipa mazuri. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Kila mwenye kufanya wema atalipwa. Hao wamefanya wema amelipwa, na mwingine pia atafanya wema atalipwa. Innahuma, hakika ya wao wawili Musa na Harun, min ibadina almu'minin, ni katika waja wetu ambao kwamba wenye imani. Hapa kiswa chao kimekoma. Nabii Musa alikuwa ni mtume na alikuwa na ndugu yake, ndugu yake naye ni Harun, pia naye alikuwa mtume. Lakini Haruni alipata bahati, aliombewa utumi na ndugu yake na Mungu akamkubalia. Utumi alikuwa Nabii Musa peke yake, lakini Nabii Musa akaona la, na ndugu yangu apate utume. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata yafqahu waj'al waziran Haruna akhi, waj'al li wazira, nijalie pate wazira Harun. Yani Nabii Musa akataka Harun apate utume. Kwa nini? Kwa sababu yeye Nabii Musa mwenyewe ilikuwa ulimi wake ulikuwa si fasaha. Nabii Musa alikula kala moto, ulimi wake ukawa si fasaha. Sasa akataka huwa afsahu min, akamwombea ndugu yake Haruni apate utumi ili yeye ni fasaha kushinda yeye. Na yeye ataka wewe kushindwa, kubali kushindwa.
Asokubali kushindwa si mshindani. Mupo? Asokubali kushindwa, umeshindwa, sema umeshindwa, toa mkono. Sikubali, sitakubali, sio si mshindani. Kwa nini ukubali? Umeshindwa, umefungwa, basi ashafungwa basi. Haiwezekani, ilikuwa hivi. Umeshindwa katika kura, basi ya saini tu. Sasa sitaki, si nini? Irudiwe tena, isirudiwe tena, shindwa basi. Kwa sababu afsah min Harun alikuwa ni fasaha, na Haruni alikuwa ni mkubwa wa Nabii Musa. Haruni alikuwa ni mkubwa wa Nabii Musa, na Haruni alikuwa akipenda kuweka ndevu. Haruni ndevu zake zilikuwa zikipiga katika kitovu, zikifika hapa ndefu, tena ni nusu nyeupe nusu nyeusi. Wenyewe kwambia wanazuoni, ile nyeupe ni pale Nabii Musa. Nabii Musa ni mdogo, lakini Nabii Musa alikuwa mkali zaidi kumshinda ndugu yake Harun. Harun alikuwa mpole, Harun alikuwa baridi, lakini Nabii Musa alikuwa ni mkali ajabu. Ndugu yake mkubwa hakumuogopa wala, alimshika ndevu zake akaanza kuvuta, kuvuta ndevu fikiria. Kwa nini ukaacha watu waabudu kigombe? Mimi nimekuambia uangalie hawa, wewe umeacha watu waabudu kigombe. Akaanza akamvuta. Ndio Nabii Harun kama yabda ummi la kijana cha mama yangu, akanasibisha kwa mama yake. Na katika Nabii Musa ni katika ulul azm, ni katika wale mitume watano waliokuwa bora, lakini Harun hakuwa katika wale watano. Kuna mitume watano ni bora kushinda mitume wote. Mwanzo ni Bwana Muhammad, tumswalie Mtume, kisha baada ya Bwana Muhammad Nabii Ibrahim ndio namba 2, kisha Nabii Musa, kisha Nabii Isa, kisha ndio Nabii Nuh. Hao ulul azm, hao ndio mitume watano. Na Nabii Musa alikuwa ni kalimu, yani yeye alikuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu, wakallama Allahu Musa, na yeye alikuwa ni mkali, akikasirika wenyewe kuambia, basi ile kanzu yake na fulana yake, zile nyele zilizoko katika kifua ilikuwa zikisimama namna hiyo, yani usimama, yani nguo yasimama kwa nyele zilizosimama. Sule mmoja fawakazahu Musa, Nabii Musa alimchapa kibao mmoja bwana, alikufa hapo hapo. Unajua kuna kibao kile cha shilingi shilingi na thumni thumni, yaani ukipiga kibao hicho utaziona shilingi za sukuta, kumbe si shilingi, kibao. Faqada alayhi, akamaliza. Yaani namna alivyokuwa Nabii Musa alivyokuwa na nguvu, Mwenyezi Mungu alimpa nguvu, na alikuwa ni mkali sana, na alipata mitihani mingi sana. Hata mtume akipata mtihani alikuwa akimkumbuka Nabii Musa, rahimallahu akhi Musa laqad udhiya bi akthara min hadha fasabara, yani Mungu mrehemu ndugu yangu Musa, amepata mtihani mkubwa kushinda huyu akasubiri. Yani mtume mitihani ikimfikia amkumbuka Nabii Musa amepata. Maana ukisoma historia ya Nabii Musa utaona amepata mitihani ya kila sampuli. Amepata mitihani ya mfalme nani? Firauni. Amepata mtihani ya mawaziri Hamani. Amepata mtihani wa matajiri na Karuna, Haruni. Amepata mtihani wa wanazuoni Khidri. Amepata mtihani ya watu wake Bani Israila, na wao pia amefanya nini? Amepata mtihani. Amepata mtihani wa kesi, alikwambia wale wachinje ng'ombe, imekuwa ni kesi, imekuwa ni yaani yeye alikuwa akipata mitihani. Ameokoa Bani Israila, akaokoa na bahari, walipovuka tu wamekuwa sasa wamwambia ijalana ilaha kama lahum aliha, ni mshokoleo, wataka Mungu, wataka nini? Uungu. Wameona waabudu ng'ombe na watakuabudu ng'ombe kama wale wao. Kwa hiyo Nabii Musa alipata mitihani mingi, lakini alisubiri na Mwenyezi Mungu akampa ushindi, na Mwenyezi Mungu alikuwa akimpenda sana. Na Mwenyezi Mungu katika Isra na Miraji, Mtume alimpitia Nabii Musa na huku aswali juu la kaburi lake. Naenda katika wingu wa sita, Nabii Musa katika wingu wa sita katika kumpokea Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Nabii Musa ndio mtume ambaye aliotajwa sana katika Qur'an. Katika mitume wote hakuna mtume aliotajwa sana kama Nabii Musa. Nabii Musa katika Qur'ani ametajwa mara 136. Hakuna mtume aliotajwa 136. Na mtume ambaye kwamba aliotajwa kidogo sana basi ni Ilyasa.
Ilyasa ametajwa mara mbili tu katika Qur'an. Ilyasa mara mbili tu, na Ilyasi kidogo mara tatu. Ilyasi na Ilyasa. Ilyasa ametajwa mara mbili, na Ilyasa hata kichwa chake hakuna katika Qur'ani. Unaweza kusema minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Yaani naini usione kwa mtu hajulikani ndio maana si mtu mkubwa. Hajulikani sio. Kuna watu wengine wamefichika lakini katika mawalii wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna mitumi si lazima kutajika, usitajike, lakini kwa Mwenyezi Mungu kwani mkubwa. Wenyewe kwambia kam min majhuli fil ardi maarufu fi sama. Wengine katika ardhi hawajulikani hata mjuka kuna, lakini mbinguni hajulikani. Na wengine pata bahati kama maarufu fil ardi wa maarufu fi sama, katika ardhi hajulikana na mbinguni mpaka tusikie uchungu wa tukana. Ni Mungu amejalia wajulikane, wapende, wafuate, wakirimiwe, heshimiwe. Na wengine basi apata bahati kama majhuli fil ardi wa majhuli fi sama, huku hayuko huku hayuko, utajua amefanyika nini. Kuna watu wengine duniani hayuko na akhira tafuta wapatikana. Duniani hayuko na akhira. Basi mitume wengine Ilyasa, lakini Nabii Musa ametaja mara 136. Ndio hata tukumbuka Said Muhammad Adnan, Said Ahmad bin Said Muhammad Adnan, hada babake Sheikh wetu ni Ustadh Abdul Qadir. Huyu alikuja kupambana, akapambana moja katika mashia. Akamwambia bwana, nitakuuliza katika masahaba wote aliotajwa sana na mwenye fadhila sana nani? Akamwambia ni Sayyidina Ali. Hakuna sahaba mwenye hadithi nyingi aliotaja fadhila zake kama Sayyidina Ali, kisha Sayyidina Abubakar, kisha Sayyidina, kwa hivyo huyu ni bora. Akamwambia nami ngoja nikuulize, katika Qur'ani mtume aliotajwa sana nani? Akamwambia ni Musa na Muhammad. Na Muhammad alitaja mara 4. Bora nani? Bora nani? Taja mara 4 tu 136. Na Haruni ametajwa mara 20. Haruni katika Qur'ani ametajwa mara 20, lakini Nabii Musa 136. Na Nabii Musa alipokuwa mkali, hata wakati wa kutolewa roho pia alikuwa mkali. Zamani Israeli watu wakimuona, sasa haonekani. Toka wakati wa Nabii Musa haonekani. Ule Israeli alipokwenda kutaka kumtoa roho Nabii Musa, Nabii Musa ambaye nani? Israeli atamtoa roho, akaja akamtandika kibao, kile ni kibao chake cha kawaida kile. Piga kibao Israeli mpaka akatobolewa jicho. Hadithi sahihi. Angalia katika Musasha, ambia Ibn Kathir akatobolewa jicho Israeli. Azaa kama Mwenyezi Mungu Rabbi, mja wangu Musa hataki kufa huyo. Na hakuna atakaye kufa, au atakufa. Na mtu kasirika mbe mwana kufa, utasikia fanya adabu yako utakufa wewe basi. Na kila mtu kila kitu mtu yuko tayari. Naambia bwana wewe bwana harusi mtarajiwa, MCA mtarajiwa, tajiri mtarajiwa, shekhe mtarajiwa, imamu mtarajiwa, mwanachuoni atafurahi kwa kweli. Lakini mwambie bwana wewe maiti mtarajiwa, tangaza mchama kule. Tukana wewe, hata sikutarajiwa atakufa pia. Akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimekwenda kwa mtume wako Musa lakini amekataa, amenipiga. Mwenyezi Mungu akasema basi kuanzia sasa wewe jicho lako litarudi sawa, lakini sasa huonekani tena. Lakini hebu mwambie wa Nabii Musa ataka kuishi miaka mingapi? Mwenyezi Mungu Israeli akamwambia, sasa Mungu amekwambia wewe hutaki kufa, basi sasa kuna kondoo hapa, mpapasi. Mfano, utakapopapasa yale manyoya yake yale, tutahesabu nyoa moja moja cha kuongezea umri. Yaani akapata discount ya kuongeza miaka. Apapase kondoo tu. Lile yale atakayokugusa itakuwa ndo umri wake ndio vile. Nabii Musa akamwambia nimekubali, nitapapasa na nitaongeza. Kisha utakufa. Basi akubali hivyo. Ndani kungoja tena. Maana hata nikae nikaishi miaka mingapi mwisho? Mwisho takufa ukifika miaka yako. Nabii Adam mwenye Nabii Adam alipoona katika kizazi akaona kizazi chake chote, akaona katika kile kizazi akaona kimoja kina nuru sana. Kizazi kimoja kilikuwa na nuru. Akamwambia Mwenyezi Mungu, nani yule mwenye nuru? Akamwambia ule ni Daud. Ule nani? Daud.
Ataishi miaka mingapi? Mwenyezi Mungu akamwambia Adam, yule ataishi miaka 60. Mimi Adam, akamwambia Adam utaishi miaka 1000. Mimi miaka 1000 wewe. Basi ya Rabbi nakuomba ni miaka 1000 yangu 40 mtimizie Daudi, ngapi timize hiyo 100, tufike 100 tutosha. Mwenyezi Mungu amekubali, nitakupunguzia katika 1000 yako. Hapa kama sasa sipunguzie. Haya, Adam utaishi miaka 960. Daudi utaishi miaka yangu kama maisha yangu miaka 100 basi. Nabii Adam akaishi kufika miaka 960, Israeli huyo ashamsimamia. Haya, safari tena. Adam akakataa. Ah, kwani kataa? Akamba Mungu anaambia utaishi miaka 1000. Mbona 960 bado 40? Israeli kama Mwenyezi Mungu Adam amekataa, amesema mwambie miaka 1000. Akamwambia hebu mkumbushe. Mwambie amesahau 40 aliyompa Daudi. Amesahau. Nabii Adam akaruka kabisa, hata sikumpa kamu mimi. Jahada Adamu wa jahada dhuriyatuhu. Jahada Adamu, yani Adam alipinga, au katika wengine nasi ya Adam, yani Nabii Adam alipinga na kizazi, na sisi tutapinga. Utaona jambo amefanya lakini atasema hakufanya. Kuona haswa, si mimi, kuona kivuli changu tu. Maana upinga. Itakuwa ule mmoja alikuwa anamshtaki ustadhi. Ustadhi, muona fulani ameniuma shikio langu. Ameniuma. Yale binadamu amshtakia mwalimu, huyo ameniuma shikio. Ule mwanafunzi kwa nini kuuma shikio? Akamwambia Allah ustadhi usimuuma, amejiuma mwenyewe shikio lake. Si uelewa. Kama uelewa kama yeye. Basi innahuma min ibadina almu'min, hawa ndio katika waja wema. Kwa hivyo hili nilipenda tueleze ili tujue kwa kuwa waatainahuma, kwa kuwa Nabii Musa na Harun walipawa utumi pamoja. Tena ajabu, Nabii Musa alikuwa huko huku Madian, Harun alikuwa huko Misri, na Nabii Musa azungumza na Mungu. Nabii Musa uko katika mazungumzo huko huku Madian, na Madian na Misri mbali sana. Sasa ilikuwaje akapawa na ule Haruni huko kule, na wakati mmoja kulifanywa connection, kulifanya nini? Iliunganishwa. Siwezi siona mitandao unganishwa, mtu kapiga simu kwa na watu watano, ikafanywa Zoom. Hujaona Zoom eh? Kama hujaona basi una simu, lakini Zoom ufanya mkutano, watu uko London, uko Amerika, uko Kenya, akafanya mkutano. Ama mtu akashika simu akafanya connection, akawa watu wawili wazungumza na mtu. Kwa hivyo akafanya connection, ikafanya mawasiliano ya kuunganishwa Haruni na Musa, wakaonyesha mwenyewe. Kwa sasa kama Mwenyezi Mungu azungumza na Musa na Haruni naye asikia. Yale Mwenyezi Mungu ufalme wake sio na masimu wazungu naendelea. Hizo ndio simu hizo. Akaunganishwa na akafanywa mtumi, na yeye uko huku na huyu uko huku, na huyu zungumza na Mungu na huyu yuko Misri, ndio akafanywa mtume. Kwa hivyo hili ndio Nabii Musa ndio akataja Musa na Harun, Musa na Harun. Ukitaja Musa basi jana ni Harun, lakini tujue Harun ndio mkubwa na Musa ndio mdogo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina.